Marekani Donald Trump anasema wanakwenda kukutana na waziri mkuu wa Israel. Umeona bwana Netanyahu.
Benjamin.
Sasa nikawa nawaza mambo mengine tena. Haiwezi kuleta tena uhasama labda kuja kufufuka tena, kwa sababu wale upande wa pili washakubaliana na nini, watulize munkari na nini, afu sasa hivi tena yule bwana atoka kule anaenda Marekani. Umeona kutana wao, basi ingekuwa kikao cha wote basi kidogo haiwezi kuleta maswali pengine na kuchochea mambo mengineo kwa jicho la kiuchambuzi Godfrey Mchungu, au wito huu ambao wanakutana White House huko na nini, tunautazama kwa namna gani?
Yes, kwanza Benjamin Netanyahu anakutana na Rais Trump tarehe 7 mwezi huu akiwa ana kesi ndani ya nchi yake. Kuna kesi ambapo Netanyahu zinamkabili.
Zinamkabili.
Kesi ambazo anatumiwa kuwapendelea baadhi ya watu katika kupata mileage katika vyombo vya habari vya kitaifa. Lakini vile vile ni mtu ambaye amekuwa akipata shinikizo kubwa sana la ndani kwa wale mateka ambao walichukuliwa na Hamas tarehe 7 mwaka 2023, ambao paka ile vita ikaenda mwaka mmoja paka tarehe 7 mwaka 2024, ambao imekuwa ikiendelea paka sasa hivi. Kwa sasa Netanyahu ukimtazama anaenda kukutana na Trump akiwa na hizo mashinikizo ya ndani, na ndio maana kuna siasa za ndani za Israeli kumekuwa kuna maandamano makubwa sana kila siku kumtaka Netanyahu aweze kukaa na Hamas kukubaliana na aweze kuhakikisha kwamba wale mateka wa Israeli hata kama wakiwa wamekufa basi waweze kurudishwa. Na hata hizi kwa mfano mipango yako ya kuipiga Iran, kwa mfano mipango yake kuendeleza uhasama na Hamas inatajwa vile vile ni kama ni political survival, yani ni mkakati wa kuendelea kubaki madarakani, kwa sababu Netanyahu ukimtazama amebakisha kipindi kichache sana aweze kuondoka kama waziri mkuu. Sasa namna pekee ya yeye kuweza kusurvive kisiasa ni kuanzisha vita, ni kuhakikisha kwamba anaendeleza operation zake na Hamas, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wale wapinzani wake wa kisiasa wanakuwa hawapati nafasi ya kuweza kumshutumu katika yale madai yake. Kwa hiyo Waisraeli wengi ukitazama wamekuwa wakifanya maandamano makubwa sana ndani ya Israeli. Lakini vile sasa katika yeye kukutana na Trump vile vile, unajua Trump ndio kiongozi ambaye amewasaidia sana Wayahudi.
Okay.
Kwa mfano, kuna sheria za kimataifa iliamriwa kwamba mji mkuu wa Israeli utakuwa ni Tel Aviv. Sawa, mwaka 1947. Lakini Trump alipoingia madarakani kipindi chake cha kwanza, yes, yeye ndio akaamuru kwamba mji mkuu wa Israeli utakuwa ni Yerusalem.
Cha kwanza kile, yes. Akabadilisheni hapa. Tokeni kule.
Tokeni kule. Sasa kuna sheria za kimataifa, kumbuka Yerusalem ulikuwa ni mji wa kimataifa, kwamba ni wa Palestina na Waisraeli ni wa wote wanaotumia kwa sababu hizo maslahi ya kidini, ya kihistoria.
Nafahamu hilo, yes. Yoyote wanaotumia.
Sasa lakini vile vile kwa siasa za ndani za Marekani kuna Wayahudi wengi ambao wameshika nafasi mbalimbali za kiuongozi ndani ya Marekani, lakini kuna hizi taasisi nyeti, kwa mfano shirika kwa mfano la NASA linaongozwa wengi wa Marekani, Wayahudi ambao na wa Marekani ambao na asili ya Kiyahudi, na mawaziri wengi kuna Senate, kuna Congress wamekuwa wakiwa na asili ya Marekani.
Okay.
Lakini kama tulivyosema hapa mara nyingi ni kwamba kukutana kwa Marekani, kwa Trump na Netanyahu vile vile ni mwendelezo wa kuonyesha kwamba hili sasa ni taifa letu la kimkakati.
Okay. Sawa, wakati wanakutana niliona update ya mwisho pia mbali na kikao hicho ambacho wenyewe wanaenda kukutana, waziri ule wa mambo ya nje wa Iran Abbas bana, yeye akisema hawatarajii kabisa kwa namna yoyote ile kuweza kukaa pamoja na Marekani kuzungumza issue hizi.
Yes, na mpaka jana naye kutazama Rais Putin anasema wazi kabisa kwamba Iran wana haki ya kuendeleza mkakati wake wa nyuklia.
Sasa sio Putin kama anachochea na yeye kwenye haya mazungumzo kama haya, kule wengine wakutana lakini Iran wanatoa kauli zao kwamba hawezi kukutana tena, alafu Putin naye anaweka ya kwake.
Yes, ndio nilikuwa nasema kwamba unajua ni kwamba kabla ya Marekani na Waisraeli hawajaishambulia Iran, kulikuwa kuna mazungumzo kati ya tume ya atomic ya kidunia dhidi ya taifa la Iran. Lakini vile ukitazama sasa Iran kwa hoja ya waziri wa mambo ya nje wa taifa lake Abbas Araghchi alisema wazi kabisa kwamba wanataka wakae kwenye mazungumzo, lakini wakiwa na hakikisho la kutovamiwa tena katika nchi yao. Kwa sababu ukitazama hii vita ya siku 12 imeweza kuchukua maisha ya watu wengi zaidi ya watu 800 katika nchi ya Iran. Kwa sasa Wao sasa hivi ukitazama wamekuwa wakiwa na hoja kwamba tunakaa kwenye mazungumzo, lakini tuwe na uhakikisho kwamba hatuwezi kuvamiwa tena. Lakini mpango kwa mfano wa swali lako la msingi kwamba Putin kama anachochea ndani ya Iran, ukitazama kuna mwendelezo wa mpango wa kimkakati kati ya Iran na Urusi. Takribani wataalamu 600 wa Urusi wanafanya kazi katika nchi ya Iran. Na kwa kauli ya mwisho wa Vladimir Putin alisema wazi kabisa kwamba wale wataalamu wake hawawezi kuondoka. Kwa sasa hoja ya msingi ni kwamba ni Iran wamekuwa hawataki huo usaidizi kama wa kijeshi dhidi ya mataifa ya nje kwa sababu wanaamini katika utaalamu wao wa ndani, lakini vile vile haizuii kwa mataifa mengine kushirikiana kwenye sekta mbalimbali za kinishati. Kwa sasa imeibua sitofahamu kubwa kwa sababu ukitazama Irani walivyoshambuliwa imepelekea kama ni kuharibu sheria za kimataifa, kwa sababu kila taifa na jukumu la kuheshimu mipaka ya nchi nyingine na kuto kuingilia siasa za nchi nyingine.
Za kimataifa, yes. Nyingine.
Kwa sasa kukutana kwa Trump na Netanyahu, cha kwanza itaenda kutoa tafsiri kwamba kuzungumza hali ya Mashariki ya Kati, hali ya Gaza.
Nyingine.
Trump alitoa mpango kwamba anataka kuinunua Gaza, kwamba watu wa Gaza watoke waende kwenye mataifa mengine, waende Misri, waende Jordan. Kwa sasa watafute pa kuishi.
Watafute pa kuishi.
Na taarifa za juzi tumeshuhudia kwa mfano Gaza ni eneo ambalo linatajwa sasa hivi lina gesi asilia nyingi kuliko maeneo mbalimbali katika eneo Mashariki ya Kati. Kwa sasa unaweza kuona kwamba ni mwendelezo wa kile ambacho kinachoitwa ukoloni mkongwe wa mataifa makubwa kuweza kudhibiti maeneo ya kimkakati.
Haya bana, tutakuja kusoma ujumbe wa namba yetu ambayo ni 0683 80 29 66. Endelea kuwa nasi lakini pia.